There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Alicea Kanini, sweetheart, kuja hapa ni kuadvise. Wengine watafurahia kuona video zako wa celebrate na wa kucomment mambo zote, lakini ni percentage kidogo itakupea the reality. Alicea Kanini, venye unafanya itakukosea, itakukosea, ikosee wazazi wako, ikosee jamii yako na ikosee wote wanaokujua.
Sometimes kuna mambo mengine yanakuwa ni magumu sana, lakini itakuwa imefika hapo, ni lazima yaweze kuzungumzwa, manake we are here to change the community. Yaani tuko hapa kuangalia na kuona kuwa the community is okay, the morals of our cultures remain. And my people, for sure imefika ule wakati ambao tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa kuna sehemu fulani zitakuwa ngumu sana kuishi siku fulani zitakapofika, na hizo siku ndizo hizi ambazo tunaishi, siku hizi za mwisho, the end times, ndio hizi ambazo tunaishi. Na ukiangalia the society imeoza, yale mambo ambayo yanafanyika, unaangalia mpaka unasema ai, what is not happening to the society? What are we going to do to improve the morality in our society? Na hivi ndivyo mwisho unaendelea kuja, ndugu zangu. Mimi ninapendanga kuambia ukweli. Ukiangalia vitabu vitakatifu vinasema kuna siku zitafika, kwanza hizi tauni ambazo tunaishi itakuwa vigumu kuishi. Mimi nawaambia ukweli. Angalia sasa yale mambo ambayo yanatokea. Kwanza mmejionea hapa kile chenye Alicea Kanini anafanya. Imagine sasa, I'm trying to think, kuna familia mzazi amenunulia mpaka watoto wadogo simu. Nowadays, to access even these phones, to access computer is not a hard job. It's si kitu ambacho ni kigumu. It's a very easy thing. Mtoto anakuja anafungua tu kwa computer pa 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 pa, pa amefanya hivyo hivyo, unapata ameaccess such videos. Niambie kile kitu kinachenga nini ndani ya mawazo ya huyu mtoto? Inachenga nini? Inaendelea kuspoil the lives of some people. And you know there are others ambao si watoto, ni watu wazima, lakini sasa wanapoangalia kile chenye Alicea Kanini anafanya, yani mtu anakuwa sijui nisemeaje, mtu ana feel like hata yeye anaweza akafanya. I've seen many people trying to do the same way Alicea Kanini is doing. Yani wanajaribu kuimitate. Watu wengine hawataki kufanya kazi, hawataki kusweat, wanataka maisha yenye yako smooth, maisha yenye iko raha. They are just there. Lazima sasa atajifungia mahali afanye vitu kama hizo, aonyeshe the public, aweze kupata pesa. Manake ukisikia Alicea Kanini yeye anakwambia mimi sina shida, mimi nimeamua hiyo ndio kitu nafanya, hata wazazi wangu wanajua kitu chenye nafanya. Hey, mimi nakumbuka ile wakati alifanya mara ya kwanza, mama yake was crying. Why are you doing this? Mimi nimekuwekea hiyo advice hapo mbele, manake that man has advised Alicea Kanini properly na amemwambia ukweli and that remains to be the truth. Yes, utaendelea kufanya hizo vitu zenye unafanya, you will enjoy yourself, you will live in a very good life, ile maisha yenye unataka utaishi, because there are some people, let me tell you my people, ile dunia saa hii mahali tumefika, there are some agencies ambazo zimetengenezwa, ambazo zimeundwa, kazi yake is to promote immoralities. Zinaendelea tu kupromote immoralities in one way or the other. The society endelee kuharibika, they don't want to know, they don't want to care. That is their work. That is where unapata it is easy Kwa mtu mwenye anafanya kama hizi vitu, hataishi maisha mazuri, hatakula vizuri, if it's to travel, hata travel. Na wewe yule mwenye unang'ang'ana kufanya kazi yako ili uweze ku earn a living, unaipata it to be too hard on you. Unapata maisha ni magumu. Wewe unapolia Kasongo ametukalia, maisha yamekuwa ngumu, unapata Alicea Kanini yeye ni straight mpaka kwa supermarket, anafanya supermarket kama wazimu, mpaka unaangalia hivi unasema ai, na hafanyi kazi. Sasa hapo ndio unapata influence imeanza kuingia kwa watu wengine, wanaanza kuimitate, let me also do like this, niweze kupata pesa vile anapata, vile anaishi. That is how the immorality is dying. Ule utu ambao ulikuwa unakufa. Dunia imegeuka imekuwa kama Sodoma na Gomora. Kwani mnaposoma Biblia, Biblia inasema hata mwisho wa hii dunia utaisha, dunia itakuja kuchomwa wakati dunia itakuwa imegeuka imekuwa kama Sodoma na Gomora. Kwani wangojea uone dunia ikiwa imeandikwa Sodoma and Gomora ndio ujue mwisho umefika? No, like that, it's not like that, my friends. Ni mambo kama haya haya ambayo tunayaona ndio na define that the world is changing to Sodoma and Gomora. The same things ambazo zilikuwa zinafanyika kwa Sodoma na Gomora ndio ikakuja kuharibiwa, ndio hizi tunaziona zikifanyika. So my friends, mimi nilikuwa nimesikia vibaya kuona mambo kama haya yakifanyika, na hili mimi ninaomba liwe ni funzo kwetu sisi sote. Wewe ni mzazi mahali fulani, you like your children waweze kukua katika maadili mema. Try to watch close what your children are doing. Hata kama hatuwezi nyima watoto simu, manake imefika an era whereby ukikazia eti mtoto, kitambo watu wazazi walikuwa wanakaa ngumu, mtoto huwezi shika simu, hata kuuliza unashika simu ya nini, unafanyia nini? Na kweli ilikuwa you have no use, there is nothing you are doing with the phone, na ilikuwa inazuia mambo kama haya maovu yasitendeke. Lakini saa hii mahali tumefika, huwezi nyima mtoto. Ukimnyima ataipata tu somewhere else. So it's for us wale wenye tunajua ukweli, wale wenye tunajua kitu chenye kinafaa, to teach our children, to try and teach the society kile kitu ambacho ni kizuri, kile kitu ambacho ni kibaya, so that mtu anapojua kile kitu kizuri na kibaya anaweza jua kudifferentiate na ana choose kufanya ile kitu ambacho ni kizuri. Lakini ukisema eti namkazia, labda wewe ni mzazi mahali fulani unakaa unasema mimi kama ni msichana wangu namkazia, hawezi enda mahali siko, hawezi enda sijui wapi, hawezi tembea peke yake. No, hiyo pia ni kumharibu mtoto. Mwelezee vizuri aelewe, alafu sasa wewe pray for that kid. Mungu atamsaidia na ataweza kujua ile kitu mzuri na kitu mbaya, na utaona akiavoid kuchoose ile kitu mbaya na choose the right thing. My people, let it be an advice to everybody that the world we are living in now is rotting, inaoza.
Tafadhali Alicea Kanini, sisi wote tunapitia ugumu wa pesa. Nasikia unasema ati hiyo ndio inakulipiaga bills. Asante, bills utalipa. But at long run, hiyo kitu itapea wazazi wako pressure. Itawaua, itaua mama yako, itaua baba yako, itaua watu wenu na pressure. Imagine mamako akienda aambiwe wewe una act kwa film adult, aonyeshwe video zako venye unafanya. In Africa, in Kenya, we are yet there. Alicea Kanini, save your parent. Imagine walikulea, wamekuangalia, so you owe them moral. You owe them moral. Na ninashindwa siku hizi, kwa nini watoto ambao wazazi wamewalea, they are not even concerned wakati wanafanya decision zingine, they are not even concerned about their parent, how they will feel. Tafadhali Alicea Kanini, leo utalipa bills, kesho, but that thing itakuaffect wewe na generation zako. In Africa we are yet there. Mamako ataenda kuambiwa, ataonyeshwa hizo video.
Atashikwa na pressure, atagonjeka, atastuka. Watu wanyu the same. Watoto wale utakuja kuzaa. You know, let me tell you, some things they are fun. Mimi I can't solve my current problem with something that itani affect in future. Hapana. Mimi nitatoka ni hustle kama watu wengine. Hata sisi tunapitia, sisi tukikwambia ile mambo tunapitia ni gumu sana, but hatujaruhusu, hatutatupa moro zetu ndivyo tu solve our current problem. Alicea Kanini, acha venye unafanya, haitakusaidia. Itakusaidia leo, but itaishi kukuadhiri miaka yako yote, itaishi kuadhiri familia yako. Hii kitu inaweza haribu familia yenu. This Africa, this Africa, this Kenya. Hapa si Europe. Hoi. Wewe ngojea, utakuja tu kulia hapa, kila mtu atakuona na atakusikia. Mimi nimekuadvise leo.